One time, one time, one time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Na nyinyi ndio
One time.
Haya. Haya. Nairobi oye! Nairobi oye! Kanairo oye! Happy New Year. Nairobi muko sawa sawa? Mliingia jijini asubuhi kutafuta kitu ya kupeleka nyumbani. Maisha ni ngumu, si ngumu? Lakini mnavumilia. Si tuvumilie tu. Siku zimebaki chache. Mwenye kutuleta ya shida ni Kasongo. Sasa hapa Nairobi munasemaje? Ate Nairobi munasemaje? Ate Nairobi munasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Tumefika hapa na viongozi wa kitaifa. Mama wetu Mheshimiwa Martha Karua. Tumefika hapa na Mheshimiwa Attorney General Justin Muturi. Tumefika hapa na Cleo Malala. Tumefika hapa na Eugene Wamalwa. Tumefika hapa na kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Kanairo hoye! Kanairo hoye! Tulikuwa tumeenda pale kwa polisi, kwa Inspector General, kumwambia polisi walifanya makosa kutuma askari kanisani kuua mama na watoto. Hao watu najua pia polisi walikuwa wametumwa na Ruto na Murkomen ati wamuue Riggy G ndani ya kanisa. Sisi tumemwambia hawa, tumemwambia IG, hao polisi washikwe wote wapelekwe kotini, na tutarudi kwake tarehe 16. Kama hao askari hawajashikwa, tutaitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Kanairo oi! Muko chonjo? Tukiita maandamano mtatoka? Tutoe huyu Kasongo na huyu Murkomen na huyu IG na mtu anaitwa Langat. Hao polisi wamegeuka wa Kenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi.
Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi, polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra, ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambee. Kasongo aende asiende? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameumiza watu ya Marikiti? Kasongo aende asiende? Unajua ameshikana na gavana hapa anaitwa Sakaja, ndiye ameumiza hii watu ya Marikiti. Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term? Harambee! Si Kasongo ameharibu masomo? Anasema ati anapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Sasa unajua yeye anatubeba ufala. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko, akakuja kwa mfuko yetu, ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende Singapore ama aende Sugoi? Aende Singapore ama Sugoi? Wangapi wanasema Kasongo aende Sugoi? Mimi nauliza hapa jijini, mtatusaidia kuchagua watu wae wako kwa United Opposition, watu ya DCP, watu ya Wiper, watu ya PLP, mtatusaidia tufukuze watu ya Kasongo? Wangapi wanasema tutasaidiana tufukuze watu ya Kasongo? Harambee! Ya mwisho ndio niita viongozi. Huyu Kasongo akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Si mimi nijifanya ni Kasongo? Watu ya Nairobi nimekuja hapa, watu ya Marikiti, mnajua nyinyi watu yangu, mnajua mimi najua kupanga maneno. Watu ya Nairobi msikuwe na wasiwasi, mimi nimepanga vizuri sana na wataalamu, mkinisaidia, munipatie miaka 5, nitafanya Nairobi kuwa kama Singapore. Wangapi wamekataa mambo ya Singapore? Sasa nyinyi watu ya Nairobi, mbona mnakataa mambo ya Singapore? Mimi nimeenda pale kwa Wajaluo, nimeongea na hawa, nimewapanga vizuri, nimeambia Wajaluo hii Singapore ni kitu moja na Canaan, na wamekubali. Mbona watu ya Kanairo mnakataa na Wajaluo wamekubali Singapore ni kama Canaan? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya, Nairobi hoye! Marikiti hoye! Jameni, leo ni leo. Father ataongea, hata pengine angekaribia pia ataongea, hata Mheshimiwa Mwango ataongea. Kwa hivyo sisi tumekuja tuambieni watu wa Nairobi na Kenya hii kwamba kumekucha. Wakenya hawezi kudanganywa tena. Wakenya wamechoka na siasa ya uongo. Ni kweli si kweli? Kwanza wale watu wameathirika zaidi na uongo ni watu wa Northeastern, watu wa Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa Tana River, kwa sababu hawa watu chini ya katiba wanapatiwa inaitwa Equalization Fund. Wakati Riggy G alisema viongozi wao wameiba kura, sasa wameibia pesa, wameamka. Wananchi wenyewe wanasema Riggy G alituambia ukweli. Hao watu wanaiba pesa zetu za masomo yetu na kuja kuharibu hapa. Nimeona hata mtu wa Waria hapa. Kwa hivyo maandamano yatatoka Mandera mpaka Kisumu. Wangapi wako tayari? Tumeambia hiyo Inspector General, tumeangaliana macho kwa macho. Hata mimi leo navalia kama wao, wajue hata sisi sio kama kidogo. Tukaambia mkimguza mmoja wetu vile walidhubutu kumuua Riggy G, Kenya haiwezi kuwa Kenya tena.
Wangapi wanasema wakimgusa yeyote tutatoka zote? Vile ambavyo unajua wazazi wengi hawajui watoto wataenda kusoma vipi. Sisi na Kibaki tulianzisha free primary education. Ni kweli si kweli? Badala ya Ruto kuendeleza mpango huo, ameharibu. Sijui grade 10 watu hawajui waende wapi. Wazazi walikuwa wakiambiwa, wewe kwenda beba mtoto wako kwenda naye Alliance High School, Kenya High, ukabishe. Maprincipal kusikia hiyo wote wakahama. Hakuna elimu Kenya ambayo inaendelea. Sisi tukichukua serikali mwaka ujao, sema mwaka ujao, tutahakikisha mtoto wa Kenya anatoka kutoka nursery school mpaka chuo kikuu, kwa sababu hao watu wameiba kura nyingi za pesa nyingi zaidi. Wacha kuambia watu utapeleka Singapore. Sisi kwanza, njia ya kwenda Singapore na kutema Singapore ni kudanganya wananchi. Njia ile safi, Kenya ni Kenya na sisi Singapore. Sisi tutainuana jiji sisi wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa Kenya hawatakuwa wakifukuzwa shule kutoka secondary schools mpaka university. Tutaregesha Higher Education Loans Board. Tumesema hizi manyumba ambazo anaibia wananchi pesa, ile ambayo anaita affordable housing, hizo zote tutarudisha kwa makaunti na wananchi waregeshiwe pesa zao, kwa sababu ni wizi mtupu kabisa huyo. Wananchi hoye! Nairobi hoye! Lakini leo tumewaambia barua ambayo Martha Karua ameweka saini leo inaandikiwa William Ruto kama chairman wa National Security Council, na alafu deputy yake Kindiki na Inspector General huyu Kaji na waziri Musalia na wengine, kama hawatakomesha mambo ya goonism, sasa hakuna police service, ile iliyoko ni magoon wa Sakaja. Dunia nzima ilionekana Sakaja aende asiende, kwa sababu yeye alijivuna akasema hii maandamano ya 25 Gen Z itafanyika. Runinga dunia nzima ikaonyesha magoon akibeba vitu vyao na polisi kuwasindikiza, ikaonekana kwa Al Jazeera, ikaonekana Ulaya mzima, ikaonekana kwa CNN. Tumesema mambo haya ya usalama na polisi, badala ya kuwa utumishi kwa wote, wamekuwa utumishi kwa Ruto. Hatuwezi tena, sisi tumeandikia dunia nzima tuseme lazima Kenya iendelee kuwa nchi ya demokrasia inayosimamiwa kikatiba. Wangapi wanakubaliana lazima ikae namna hivyo? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uongo tena? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa hata uoga? Mko ngangari? Mko ngangari? Hata nimeona mwingine hapa ameandika who killed Amolo. Nataka nimwambie ndugu yangu hapa amefanya vizuri. Maswali haya lazima tuulizane. Hii ni nchi ambayo iko na uhuru wa kusema, uhuru wa kufikiri na uhuru wa kukaa pamoja kama wananchi. Asanteni sana. Ngoja tumpatie Mheshimiwa Attorney General kwa hapo karibu na Mheshimiwa Martha ndio wawasalimie. Na tunasema tunaelekea Mavoko kutoka hapa. Kuna watu wamegadamizwa Kenya hii, wamegadamizwa kila mahali. Tunaenda Mavoko alafu tutarudi tena hapa Nairobi. Mheshimiwa Muturi ama Martha.
Haya. Haya, tuko hapo na mheshimiwa wetu Martha Karua.
Marikiti oye! Nairobi oye! Mambo sio poa, ni one term. Mambo mambo, Kasongo hajasikia mambo. Tuko hapa kumwambia maneno mawili matatu. Utawala wa kimambavu tumesema hatuwezi kukubali.
Tunataka utawala wa sheria, sio wa kimabavu. Na tunataka polisi na Kasongo wakomeshe kutoa majambazi ya kwenda kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi wafanye kazi chafu ya kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi waingilie uchaguzi wakisaidia Kasongo. Kama Kasongo hatakomesha hiyo tabia, sisi kama wananchi tuko na ushukani, tutatoka nje, tutasimamisha hii nchi. Ujue ya kwamba bila kukomesha utawala wa kimabavu, hata pesa ya kusomesha watoto wetu itawekwa kwa mifuko ya watu. Hata pesa ya matibabu itawekwa kwa mfuko. Chanzo ni utawala wa kisheria na sio wa kimabavu. Na wauliza Kasongo na serikali yake waende wasiende? Wakomeshe ujambazi wasikomeshe? Nyote mtasema tutatoka nje kuwakomesha wasipokomesha wenyewe. Asanteni, leo ni kuwasalimia na kuwaambia mkae ngangari, sisi tutakaa pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kanairo hoye! Kasongo, Kasongo, Zakayo. Wangapi wanasema one term, one term? Ay, ay, ay. Sisi tumetoka Vigilance House kuambia IG Kanja ya kwamba tulikuwa na IG aliitwa Koome, alipiga Wakenya tear gas, akaua Wakenya, na tuliambia Koome utakoma kuwa IG, na Koome alikoma, hakukoma. Leo tumeambia Kanja, usipokoma kunyanyasa watu wa upinzani, kupiga Riggy G na wenzetu, wewe utakoma kama IG nani? Koome. Tuko pamoja. Jana tumekuwa IEBC, tumeambia chairman Ethekon ya kwamba sisi tumeungana kutoka mlima hadi baharini, sisi tumeungana kutoka Western hadi Eastern, na wote tumekubaliana 75% ya Wakenya ya kwamba Ruto ni one. Wewe Ethekon ukitumiwa kuiba kura utaona kile ambacho kilifanya kuku asinyoe, kanga asinyoe manyoya. Sawa sawa. Hiyo ilani tumetoa jana na tumesema the police of Kenya and the goons of William Ruto have become an existential threat to our democracy. Nasi hatutakubali. Leo tuko hapa, tunaenda Mavoko Machakos, tutakuwa Murang'a, Jumapili tutarudi Othaya, wapende wasipende, tutafikia Wakenya. Sawa sawa. Vijana mko tayari? Siku zimebaki chache, turudi kwenye debe, tupeleke Ruto nyumbani one. Kama hauna ID, hauna kura, anza kuchukua kura, tuwe tayari kumpeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na Mheshimiwa JB Muturi.
Kanairo oye! Harambee! Harambee! Kama vile wenzangu wamesema, leo imekuwa siku ya kuanza safari yetu ya kurudisha nchi katika utawala wa kisheria. Na tunataka kumwambia William Ruto, juzi umesema ukiongea na delegates wako wa UDA ati nchi ile inaweza kuendelea ni ile inatawaliwa kwa kiimla. Kwa hivyo tunajua Ruto si mtu ambaye anaweza fuata katiba ya Kenya. Ndio sababu ameharibu kila pembe. Masomo ndio hayo ameharibu, uchumi ndio huo anaharibu, vijana ndio hao anashika anaua, wengine bado mpaka wa leo hajulikani kwenye wako. Kwa hivyo tumegundua Ruto ni dikteta, ndio amesema juzi mwenyewe.
Na ndio sababu naona, kwa sababu hana heshima kwa mambo ya katiba na sheria, anatuma askari. Siku hizi sio goons, anatuma askari kwa kanisa kwenda kupiga watoto, kina mama na wazee kwa tear gas na risasi. Na ndio sababu tunasema Ruto ni one. Harambee! Harambee! Leo imekuwa ni kuwasalimia, tukiwaambia yale ambayo tumekuwa tukifanya na kuwahakikishia kwamba sisi tutashikana kama viongozi, na vile mnatuona hivi, hakuna mwenye atatoroka kwenda popote. Ule atatoroka kutoka kwa kikundi hiki, huyo ndiye atakuwa msaliti na simuoni. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wa Kanairo, hawa polisi ambao tumewapatia notice, wasipofanya ile tumesema katika barua yetu, tukiwaita jameni kutoka kona zote, tukubali tuandamane, tuende tumfukuze hawa askari, na ikiwezekana pia, kwa sababu silaha ni kura, ikifika wakati ya kupiga Ruto akuwe ni one term straight kuelekea Sugoi, alafu ndio tuweze kuweka serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi na ambayo itaweza kukimbia kuchukua ile mali yote Ruto amepora katika nchi yetu, lazima irudishiwe nyinyi wananchi wa Kenya.
Asante.
Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko hapa na kijana anaitwa Deputy Party Leader wa DCP, Cleo Malala.
Marikiti oye! Sisi tumetoka pale kwa IG, tumemwambia kwamba aanze uchunguzi ya kesi zote ambazo wametupiga na risasi na tear gas. Lakini muhimu kwa yote, tumemwambia tunataka pia zile kesi ambazo waliua majenzi wetu zichunguzwe mpaka ukamilisho wa hizo kesi. Jambo la pili, tumeambia huyo IG ya kwamba na aende aambie tajiri yake William Ruto kwamba akijaribu kuua Rigathi Gachagua, tutaenda hiyo State House, tutamung'atua kutoka kwa hiyo State House, aende nyumbani. Aende asiende, apotee asipotee. Mimi nawaambia huyu William Ruto ameshaona kwamba hesabu ya 2027 imemponyoka. Sasa ameamua kufanya fujo. Jana mwezi iliyopita amechukua staff wa UDA wote ambao wanafanya kazi pale, amewapeleka Uganda kwenda kufanya mazoezi ya paramilitary. We want to ask William Ruto, kwa nini uchukue staff wa UDA uende uwapeleke kwa Museveni aanze kuwafundisha vile ya kupiga watu risasi? Sisi tumesema kama polisi hawatachukua hatua, sisi wananchi wenyewe tutajichunga, tutajichunga. Wangapi wamesema tutajichunga? Na sisi wacha niwaambie, huyu William Ruto tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa paka aende nyumbani. Na ndiposa tumesema tutapigana na William Ruto hapa kwa ardhi, kwa anga. Hata mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo? Nitoboe nsitoboe? Nitoboe nsitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza. We want to assure you, huyu Rigathi alikuwa deputy president wako, ukamrusha. Mimi nilikuwa secretary general wako, ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa attorney general wako, ukamrusha. Sasa deputy president, Secretary General, Attorney, tunajua siri zako zote. Tutakuanika wewe. Tutakuanika. Wewe unacheza na sisi. Tumwanike tusimwanike? We are serious. Na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa. Sasa nataka munihakikishie leo hii, na niko na maswali matatu. Mukienda kwa ballot paper pale kwa polling station, mwende mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mukienda hapa kwa polling station mupate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapigia nani kura? Ati mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, leo hii mukienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, niko na kijana mwingine hapa, Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Nairobi oye! Nairobi oye! Harambee! Hapana, hiyo one time haitoshi. Unajua Kasongo, tukienda kwa mkutano anaangalia kamera, anajua watu wanasemaje. Nikisema harambee, sema one time kubwa. Kama Kasongo anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Nairobi harambee! Nairobi harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Nairobi, mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Sisi tunasema na tunataka tuwashukuru kwa sababu mmejitokeza na mmesema kwa sauti kubwa, watu ya Nairobi wanataka kufanya Kasongo akuwe one term president. Tunataka kuambia Kasongo, najua Kasongo anaangalia ile kamera. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo. Kasongo. Tunataka tukwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Wewe Kasongo. Kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi. Wacha kujificha nyuma ya tear gas. Wacha kujificha nyuma ya askari. Kama wewe ni mwanaume kamili, tokea ushindane na Rigathi Gachagua kama wanaume wengine. Neguo. Ni kweli ama si kweli? Kama wewe ni mwanaume kamili, huyu ni Riggy G, amekuja mashinani, kuja kwa wananchi, uza sera yako, uza uongo yako, watu watajua vile watafanya na wewe. Mambo yako ya kutumia askari, mambo yako ya kutumia tear gas, wewe, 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 wewe. Nataka tukwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Aende asiende? Kanairo aende asiende? Wacha nione watu wanasema kaende, kaende, kaende. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Niko na seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua. 1 minute.
Harambee! Harambee! Nairobi muwa mnatokelezea hivi, mumesema ni one term. Hata sisi Laikipia tunasema one term. Harambee!
Kwa sababu ya kuharibu uchumi, Kasongo ni. Kwa sababu ya kuwa na SHA ambayo haifanyi kazi, Kasongo ni. Kwa sababu ya kuua vijana, Kasongo ni. Tunamwambia hivi, huyu Rigathi huyu ajaribu kuguza Rigathi Gachagua, atajua, hatajua, hatajua, hatajua. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, viongozi wetu Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote washikane, watupatie mtu mmoja wa kufukuza Kasongo. Mnasema namna gani? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Niko na kijana wangu hapa, kijana shupavu, mjumbe wetu wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. Huyu kijana anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Endelea mheshimiwa.
Marikiti oye! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru sana kwa sababu vijana saizi wamechanuka, si ni kweli? Saizi sisi tuna protect viongozi wetu, si ni kweli? Hadi Kasongo ameogopa, ameanza kutumia polisi, si ni kweli? Sisi kama vijana tumekataa kuitwa goons wa Kasongo. Tumesema lazima tu protect viongozi wetu, si ni kweli? Sisi tunasema hivi kama watu wa Nairobi, kama polisi pia wasishike vijana wetu, wasikuje kuharass vijana hapa Marikiti, washike wale halifu wenye wanafanya mahalifu. Wewe venye unafikiria unaweza kuwa dikteta hapa. Juzi tulikusikia ukiambia watu wa UDA ati zile nchi nzuri zinatawaliwa na madikteta. Hiyo utalala uote tena. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Na mimi nakwambia, wakati umeanza kucheza na mambo ya polisi, umeanza kujaribu hao wananchi, umeanza kujaribu hao wananchi. Ukifikiria kuwa dikteta, wewe unajaribu Yesu na sigara. Wewe hutujui vizuri, wewe hutujui. Si ni kweli? Hatuwezi support mtu anataka kuua kina mama zetu kwa kanisa. Hatuwezi support mtu hana heshima hata kwa watoto kwa kanisa. Si ni kweli? Ni muuaji, si muuaji? Ni muuaji, si muuaji? Pale Eldoret 2008, nani aliua watoto na wamama kwa kanisa? Anataka kurudia hiyo tabia na hatutakubali, si ndio? Sisi tunauliza wazazi wetu, tunauliza wazazi wetu akina mama na wazee, sisi mtuombee, sisi mtuombee. Na sisi vijana kazi yetu itakuwa ni kuprotect viongozi wetu, na sisi tuna protect viongozi wetu Kenya mzima, kila mahali watakuwa. Vijana fire, vijana fire! Mtakubali viongozi wetu watishwe tena? Mtakubali? Wangapi wako ready kuprotect Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G?
Asante, thank you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na mheshimiwa wa Embakasi North ambaye anatafuta kiti cha ugavana hapa katika jiji la Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya.
Kanairo harambee! Harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Eugene harambee! Martha Karua harambee! Muungano wa upinzani harambee! Sisi kama Kanairo, mujue kama kuna watu wamepewa uhasama ni sisi watu wa jiji. Unakumbuka juzi hapa kwa Jenga watu wetu wamebomolewa mchana asubuhi, na wanabomolewa Sakaja akiwaambia hata hajui wenye kubomoa. Kuna mtu anaitwa gavana hajui ni nani anabomoa Nairobi. Yangu ni kuambia Kasongo, wewe kwa manifesto yako ulisema hautapomolea watu manyumba. Kama watu wako safari wakirudi wakuta manyumba imebomolewa. Tunakuambia mradi wako affordable housing lazima ukubali kuongea na wenyeji na ukubali kufanya public participation, lakini tunakuambia hapana, endelea kupomolea watu kama maumbwa manyumba zao. Wewe umepomolea watu manyumba hapa Eastland, saa hii kule umepomoa, ulifukuza watu ukituambia ni kwa maji.
Sasa unataka manyumba yako ya affordable housing. Hiyo ni ukora, na tunasema hiyo ni uhasama, na tunakuambia wewe ulichaguliwa kiti na wananchi, umerudi ukawa militia, wewe unataka kutawala kwa mabavu. Tunakuambia dawa yako ni Sugoi na ni mwosho moja, na tunawaambia viongozi tunao hapa leo waungane, washikane kama simiti, wahakikishe hakuna mahali Kasongo atapata mwanya wa kupitia. Alafu Nairobi, lazima tubadilishe Nairobi, na Sakaja ni mwosho moja, raundi moja. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Mimi nawaambia Kanairo, wekeni kura tayari. Wale hawana kura chukueni kura. Siri ya kushinda ni kura, na wale hawana vitambulisho tuchukue, tufukuze Sakaja na Zakayo mwosho moja. Asantini wa Nairobi.
Thank you. Harambee. Kanairo hoi. Vijana mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua kura Gen Z? Gen Z vijana wangu, namuomba kwa heshima mchukue kura, mtusaidie kufukuza Kasongo. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Asanteni sana, Mungu awabariki.